Tumeishia pale mwana wa mfalme pamoja na Prince Elian wamefanikiwa kurudi, ila hawakurudi peke yao bali na binti waliomsaidia njiani. Ila Sister alikuwa na mashaka kidogo na binti yule, ila mwana wa mfalme hakuwa na shaka bali akiona ni mtu anayehitaji msaada wake. Baada ya siku chache za kurejea kwenye ufalme, maandalizi makubwa yakaanza. Ngoma za sherehe, mapambo ya dhahabu na nguo za kifalme zikashonwa. Siku hiyo ikafika ambapo taifa lote lilikusanyika katika uwanja wa kifalme, pale ambapo vizazi vya kifalme vimekuwa vikitawazwa kwa karne nyingi. Mbele ya umati mkubwa, watumishi wakavaa mavazi meupe ya heshima, viongozi wa dini wakaja na vitabu vyao vya sala, na walinzi wakasimama kwa mistari mirefu. Katikati ya jukwaa kuu, kiti cha kifalme kilisimama tupu, kiti ambacho kilikuwa kinasubiri mrithi mpya. Sister akawa upande wa Elian, akimtazama kama mama anavyomtazama mwana. Yule binti mgeni pia alikuwa amekaa nyuma, akijificha ndani ya umati, lakini macho yake hayakuacha kumwangalia Elian hata kidogo. Mkuu wa hekima wa ufalme akainuka, akasema kwa sauti yenye mamlaka, baada ya kifo cha mfalme wetu mpendwa, sasa tunakabidhi kiti hiki kwa mwana wake wa pekee, Prince Elian. Kuanzia leo utakuwa mlinzi wa taifa hili, hakimu wa haki na mwongozi wa watu wako. Je, unakubali? Elian akapiga magoti, akashika upanga wa kifalme uliokuwa umepitishwa kutoka kwa vizazi vyote vya ukoo. Elian, ninakubali. Kwa moyo wangu wote, nitawalinda watu wangu. Sitafuata kivuli cha dhuluma ya waliopita, bali nitafuata nuru ya haki na upendo. Umati wote ukapiga kelele za shangwe, Mfalme Elian! Mfalme Elian! Mfalme wa haki! Kofia ya kifalme ikavaliwa kichwani pake, ngoma zikalipuka, tarumbeta zikasikika, na taifa likaanza enzi mpya. Lakini katikati ya furaha hiyo, Sister akageuka kumtazama binti yule mgeni, na kwa muda wa sekunde chache tu aliona kivuli cha tabasamu lisilo la kawaida, kana kwamba binti alikuwa anajua jambo ambalo wengine hawalijui. Baada ya siku chache tangu kutawazwa, maisha ya kifalme yakaanza kuingia katika utaratibu mpya. Sherehe zikamalizika, baraza la kifalme likaanza kukutana mara kwa mara, na wananchi wakaanza kuzoea jina jipya, Mfalme Elian. Kila siku baada ya majukumu yake mazito, Elian alianza kutumia muda na yule binti mgeni, akimpeleka bustanini, akimweleza ndoto zake za kutaka kuufanya ufalme kuwa wa amani, na mara nyingine hata kumruhusu kukaa karibu naye kwenye meza ya kifalme. Kwa kila mtu ilionekana kama ukarimu wa kifalme, lakini kwa Sister kulikuwa na kitu zaidi ya ukarimu. Macho ya binti huyo yalikuwa yamejaa shauku isiyo ya kawaida, na maneno yake mara nyingi yalikuwa yamepambwa kwa sifa na maneno ya kunongoneza, kana kwamba alitaka moyo wa Elian ulegee mbele yake. Siku moja jioni, Sister alipomkuta Elian akitembea na binti yule kwenye bustani, akamsikia binti akisema, "Mfalme wangu, hakuna mtu duniani anayejua huzuni zako kama mimi. Naamini tumekutana si kwa bahati, bali kwa hatima. Pengine mimi ndiye niliyepangiwa kuwa karibu yako daima." Elian akatabasamu kwa aibu, akamjibu, "Maneno yako ni mazuri sana. Wewe ni rafiki ambaye sijawahi kuwa naye kabla." Sister akamchukua mfalme aweze kumpa maneno kidogo, akahema kwa ndani, akasema kwa sauti ya ukali iliyofichwa kwa upole, "Elian, kumbuka kila rafiki si mwaminifu. Ukaribu wa ghafla unaweza kuwa mtego wa hatari. Huyu binti bado hatujui chimbuko lake ni lipi, tusimruhusu moyo wako uongozwe na maneno matamu pekee." Lakini Elian akageuka, akamjibu kwa heshima ila kwa msisitizo, "Sister, moyo wako umejaa tahadhari mno. Wakati mwingine ni lazima tufungue milango kwa wale wanaohitaji nafasi ya pili. Huyu binti amepoteza familia yake, si haki kumtenga tena." Sister akabaki kimya, lakini moyoni mwake akawa na mashaka makubwa zaidi. Aliona wazi jinsi binti huyo alivyoanza kujipenyeza, si tu kama mgeni, bali kana kwamba anataka nafasi ya kifalme karibu na Elian. Kadri siku zilivyopita, moyo wa Sister ulibaki na wasiwasi mzito. Kadri Elian alivyozidi kuwa karibu na binti yule, ndivyo alivyozidi kuona alama ndogo ndogo za hila ambazo wengine hawakuziona. Aliona maneno ya binti huyo yakibadilika kulingana na mazingira, tabasamu lake likibadilika kuwa na maana fiche kila mara Elian akigeuka. Siku moja usiku, Sister hakuweza kulala. Aliamua kusimama dirishani na kuomba dua zake za faragha, lakini macho yake yakashuhudia jambo la ajabu. Kutokea mbali kwenye ukuta wa jumba la kifalme, alimuona yule binti akiteleza kimya kimya, akivaa shuka jeusi, akitoka nje kwa haraka kana kwamba anatoroka bila mtu kuona. Sister moyo ukamdunda. Akajifunga shuka lake jeupe, akachukua taa ndogo, akaanza kumfuata taratibu kwa umbali, akihakikisha sauti yake haijulikani. Njia ikapitia bustani, kisha ikateremka kuelekea barabara ya vichochoro vilivyo nje ya jumba.
Alipokuwa akimfuatilia, mara akasikia binti akiongea peke yake kwa sauti ya chini kana kwamba anazungumza na mtu asiyeonekana. Binti, kila kitu kinaenda kama nilivyosema. Mfalme mdogo anaamini kila neno langu. Muda si mrefu nitakuwa karibu sana naye, na kiti cha kifalme kitakuwa mikononi mwetu. Sister akahisi damu ikimganda. Akasukuma pumzi kwa nguvu, lakini akajizuia kutoa sauti. Macho yake yakang'aa na machozi ya hasira na hofu yakamjaa. Sister akijisemea kimoyomoyo, nilihisi. Sasa nina hakika huyu binti si yatima kama anavyodai. Kuna nguvu za giza nyuma yake. Lakini Elian atasikiliza kweli, au moyo wake umekwisha fungwa na maneno yake matamu? Binti yule akageuka kana kwamba amehisi anafuatiliwa. Sister akajificha haraka nyuma ya mti, akashika pumzi, taa ikizimwa kwa haraka. Binti akasikiliza kimya, macho yake yakipepesa gizani. Kisha akaendelea kutembea kuelekea msituni mdogo uliokuwa karibu na jumba la kifalme. Baada ya kurudi chumbani usiku ule, Sister alikaa kitandani akiwaza kwa kina. Moyo wake ulimtuma kumkimbilia Mfalme Elian na kumwambia kila kitu alichoshuhudia, lakini akili yake ikamwonya, Elian hawezi kuamini neno langu peke yake. Yule binti ameshaingia ndani ya moyo wake, amemfunga kwa maneno na tabasamu. Bila ushahidi, ataona kama mimi ni mwenye wivu au ninaogopa vivuli tu. Hapana. Lazima nipate ushahidi. Kesho yake asubuhi, alijifanya hana wasiwasi, akasalimia kwa furaha mbele ya Elian na binti yule, lakini moyoni akaapa kuanza kuchunguza kwa karibu zaidi. Siku za kwanza za ufuatiliaji, alianza kufuatilia mienendo ya binti huyo, ni nani anazungumza naye, wapi anakwenda anapodai anakwenda kulala mapema. Aligundua mara nyingi binti hutoweka kimya usiku. Je, unadhani binti yule ana nia gani haswa na mfalme? Na je, sister atafanikiwa kupata ushahidi wa kitu anachokihisi kwa binti yule? Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kusubscribe YouTube yangu. Asante.